Zake mzee wake na ndugu zake, ni mzee wake aliokufa kwa Oman na ndugu zake ambao kwamba mtu na mke wake kwa ajali ya barabara baina mke mwanzo tangulia mke, baada ya siku 11 akatangulia mume. Kwa hivyo ni msiba mkubwa wa watu wawili katika nyumba ambao wameata watoto na wamekwenda wazima salama, ajali tu ya barabara, watoto maskini wameumia, wamekwenda watoto waende wakasome, lakini Mwenyezi Mungu, anta turidu wa ana uridu wala yakuni ila ma uridu, wewe wataka na mimi nataka, lakini hakuna alolifanya ila Mwenyezi Mungu analolitaka. Kwa Mwenyezi Mungu amefanya alilotaka, la yusalu amma yafalu hum, Mwenyezi Mungu haulizwi analofanya, lakini sisi tutaulizwa. Kwa hiyo tukaona wajibu wetu tuje hapa, tuje tumpe pole, tumtazie na tuje tufanye dua. Itakuwa si sawa tuone kipenzi chetu, rafiki yetu, ndugu yetu amepata msiba kama hunu, kisha na sisi tutapita tu bila ya kushtuka, itakuwa hapo sio binadamu. Kwa hiyo tumechunga binadamu na tumekuja na alhamdulillah hafla yetu imefana, utakuwa kama ilikuwa imepangwa mwezi mzima, imekuwa vizuri. Amesoma Yasini, ametabaruku na sifa za Mtume, ametabaruku na swala ya Mtume, na pia tukapenda tumtolee kasida ambayo ni ya Habiba Abdullah bin al-Haddad iliyotunga. Ni kasida kubwa sana, ni kasida ambayo imechukua vitabu sita ikafanya kwa ufupi. Inaleka bitaqwallah Ihya Ulumuddin, ile hiya yote juzu sita basi katika kasida hii, yani imefanya kwa ufupi wake, kwa sababu Habib Abdullah bin Haddad alikuwa ameathirika sana na Imam Ghazali, yani Sheikh ambaye kwamba aliathirika naye akampenda sana, akaamua tu kwa juzu sita afanye kasida moja. Yani maneno hapa kuna robo munjiati, robo mulikati, robo ibada, robo ada, zote akazitia mahali kama hapa. Kwa hiyo ile kasida ni wadhi wa kutosha. Maka mwanzo la ilaha illallah, la ilaha illallah ndio kilima kubwa, afdal ma qultu ana nabiyuna min qabli la ilaha illallah, kilima bora nasema mimi na mitume iliyotangulia la ilaha illallah, afdalu dhikri, bora dhikri la ilaha illallah, falam annahu la ilaha alladhina amanu tatmainu qulubuhum bi ala bi dhikrillah. Kwa hivyo la ilaha illallah ndio tatmainu qulub, wa man kana akhira kalami la ilaha illallah dakhala janna. Na kilima chako cha mwisho la ilaha illallah, basi tangia peponi. Laqinu mautakum la ilaha illallah, balakieni maiti zenu, wafundisheni maiti zenu la ilaha illallah. Kwa hivyo la ilaha illallah na ndio tahlili, ndio tahlili. Watu wanafanya tahlili kwa kusoma la ilaha illallah mara 70,000, kufanya tahlili yule marehemu, na yani kwa thawabu zapatikana. Mtoto mwenye kufanya tahlili ni kama alonunuliwa na moto, yani atawacha huri na moto, na amekubali masala yake na Ibn Taymiyyah na wanazuoni kadha kadha kusema la ilaha illallah. Kwa hiyo kuna tahlili inayofanywa kwa tumesema la ilaha illallah, na ndio kilima kikubwa, na ndio kilima taka mtu akidumishe sana kusema la ilaha illallah. Mtume anasema jadidu imanakum, fanyeni upya imani zenu. Maswahaba ngambia kaifa jadidu imanana, Mtume anasema qulu la ilaha illallah. Yani imani fanyeni repair, imani fanyeni service, imani fanyeni renew. Wewe unafanya renew gari leseni, unafanya repair gari, na basi imani zetu kufanya repair na nini kusema la ilaha illallah. Na ukizoea kusema la ilaha illallah, hata wakati wa kufa utasema la ilaha illallah. Lakini kama usemi la ilaha illallah, basi kufa wakati wa kufa huwezi kusema, utakuzoea mpaka ujizoezeshe. Ujizoezeshe sema la ilaha illallah, basi utakufanya. Kwa kujizoezesha, na ina taathiri kubwa sana la ilaha illallah. Wenyewe wanasema kama utakujua la ilaha illallah ina taathiri, ingia katika room, zima taa, shika tasbih, lete la ilaha illallah mara 1000. Basi utaona utakapobadilika hali kama wengine, na utakuwa na haja yako yote Mwenyezi Mungu atakutimizia yote. La ilaha illallah 1000 kwenye room ukafunga, ukasoma kwa nia yote, basi Mungu atakutimizia haja. Na pale katika kusoma utaghibu katika ulimwengu huu, utaona katika ulimwengu mwingine. Kwa hivyo tukatoa la ilaha illallah min Allah narju ghufran. Kwa Mwenyezi Mungu tutataka nini? Msamaha, tutaraji msamaha. Kwa hivyo sisi tutaraji msamaha sisi na hawa waliokufa. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Mungu warehemu wasamehe peponi. Kwa min Allah narju ghufrana lahum. Sisi kwa Mwenyezi Mungu tutaraji awasamehe. Kasi yenyewe ni mawaidha, tafsiri ya haraka haraka ili tujue tumesema nini. Maana kwambia alika, jilazimishe bitakwa Allah, kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kufanya maamrisho na kuepuka makatazo. Kila aliyokuamrisha ufanye, aliyokataza uepuke. Fi sirri wal alan, yani kwa siri na kwa dhahiri. Usimwogope Mungu mbele za watu Ukana siri wafanya madhambi, usimwogope Mungu ukiwa kwenu, ukiwa nyingine muogope Mungu, usimwogope Mungu hapa wenda kwingine, yani kila mahali, siri wala alam. Ukiwa peke yako, ukiwa na watu, ukiwa mjini, ukiwa safari, muogope Mwenyezi Mungu. Wa qalbaka nadhifu min arisi wa dara, moyo usafishe kutokana na uchafu na dara. Ndani ni jongo, yani udongo ule, uchafu, yani nyoyo takasafishe, basafishe kwa la ilaha illallah. Yani nyoyo zetu isiwe na chuki, isiwe na hasadi, isiwe kujiona, isiwe na ria, isiwe kusikia, isiwe na shaka. Yani wakalbaka nadhifu min arisi wa dara, moyo usafishe kila kitu. Umesikia bwana, kila kitu. Sisi tunahamu kuosha mikono, lakini tunahamu kuosha nyoyo. Sisi tunahamu kutengeza miili yetu, hatuna hamu kutengeza nyoyo zetu. Moyo ndio unatakana. Kwa hivyo tuutakase na tutengeze kama nilivyoambia kila kitu. Wa khalifa wa nafsi, khalifu mapenzi ya nafsi, yani nafsi yako, shindana nafsi yako. Allati ambapo kwamba laisa kasduha, haina makusudi yake nafsi yako, siwa aljame, isipokuwa ni kukusanya, lidari, kwa nyumba, allati ambapo kwamba hashuha, imejazwa almihan, mitihani. Yani nafsi inataka dunia tu, na hakuna kitu ambacho kwamba chenye mitihani kama dunia. Wenyewe kwamba dunia darul mihan wa dunia darul fitani, dunia ndio nyumba ya mitihani. Sisi hapa ni mitihani, hatuna njia ya kusalimika na mitihani. Binadamu hasalimiki na mtihani mpaka mwisho ingie peponi, janna ama nar. Hapa lakini madamu kwa duniani ndio mitihani kama hii, ni misiba, dhiki, maradhi, ufukara, madeni, kuvunjwa heshima, kufanya hivi. Kwa hivyo hii imejazwa na mitihani. Lazima tukubali mitihani ya Mungu. Tuseme inna lillahi wasib dhawil ma'rufi wal ilmi wal huda, yani shikana, fanya urafiki kwa wale ambao kwamba wenye mambo mazuri, wenye mambo mema, wenye elimu. Shikana na wanazuoni na mashekhe, usishikane na watu wahuni na nini, wale huda waliongoka, watu ambao kwamba katika ihdina sirata na katika istikama, si katika istikama, katika msimamo, katika njia sawa. Wajani wala epuka, wajani epuka, wala tashab, wala usifanye rafiki hudita, wewe umeongozwa maniftatani, mtu ambaye kwamba alofitinia. Yani jaribu sana kumepuka mtu ambaye kwamba alofitiniwa. Usichukue rafiki mwenye kufanya madhambi na machafu, kwa sababu ukifanya rafiki nao ndio utakuwa kama yeye. Waarabu wanamsema sema man jalasa janasa, yani ukikaa na mtu unaweza kutafanya yale anayofanya yeye. Ukikaa na mtu wa kheri na utafanya kheri, na ukikaa na mtu wa shari shari. Ukikaa na mtu ananukia mafuta mazuri na utafanya nini? Lakini kama mtu ananuka, ananukia samaki, ananukia afumbana, anafanya nini? Mtu anafukua mashimo ya choo tena utaketi naye. Sitanuka. Mtu anauza samaki na utanuka. Uketi mtu mafuta mazuri, mtu mzuri, mtu mwema, naye utakuwa mwema. Wa intarda bil maksumi, ukiridhia kile uligawiwa na Mungu, ishta munama, utaishi kwa raha. Wewe ukitaka uwe na raha, kile Mungu aliyokupa ridhia nacho, ridhika nacho. Hakuna mwenye raha kama mwenye kanaa. Hakuna sokuwa na raha kama mwenye tamaa. Ndio kwenye amekwambia alqanaa raha wa tamu junun. Kanaa, kutosheka raha. Angalia kila mwenye kanaa wana raha, lakini wenye tamaa wana junun, wandazimu, wana akili wengwa, halali mchana, halali usiku, hana mapumziko, hana kukaa, yeye uenda mbio tu. Faina tadhhabun, dunia utaimaliza, dunia itakumaliza wewe, dunia yako. Wa in lam takun tarda, na ikiwa wewe kuridhia, ishta fi hazan, utaishi katika huzuni. Katika makosa makubwa tufanya madhambi, kudhulumu, kuiba, kudanganya, kufanya khiana, ni wataka utajiri wa haraka na haupati, ndio zidi ufukara, kula mariba, kufanya nini. Wewe ukitoridhia na Mungu alichokupa utaishi katika huzuni, hazan, huzuni, mambo magumu, dhiki, yani moyo upekanaa. Mungu amenipa hichi, alhamdulillah. Lakini utaka wewe tamaa, unataka dunia, hicho taka, wewe atakupokonya basi haya. Wasalli biqalbin hadir, tena uswali na moyo uliokuwa hadhir, ghaira ghafil, usighaflike. Ukiswali mswalie Mwenyezi Mungu, uswali moyo wako kwa Mwenyezi Mungu, sio unaswali na moyo wako unafikiria dunia. Maana kingine kia katika swala wanafikiria mambo mingi mpaka nasahau raka mbili raka tatu hizi, hata hayumo kabisa. Yani swali moyo uliohudhurika, hudhuria, ghaira ghafilin, usighafilika. Wala talhu, wala usiwate, an dhikri almaqabir, kutaja makaburi, ukumbuke mauti, taja makaburi, wale wamezikwa na wewe utazikwa, wale wamekufa na wewe utakufa. Sasa basi wale wamepata ajali, mimi safiri tena, mauti atakufikia pale pale.
Tena usiache kutaja makaburini na walkafa na sanda. Wewe una nguo kabati zima, kanzu mzuri, kofia mzuri, shati masuswali, lakini kweli utakwenda na sanda. Sanda na pamba, nguo zako, pesa zako, hela zako. Utavalishwa nguo mzuri hata wafa kwenye maisha, maskini, tajiri, mwanachuoni, mtoto mdogo, mtu mzima, mke, mume, sanda. Kwa hiyo kule ndio kwetu. Ndio hata bwana mmoja alikuwa yuko nje ya mji, na nje ya mji kulikuwa na maziara makaburi. Akaja mtu akamuuliza swala, shehe, mjini ni wapi? Mimi nimepotea atakuja mjini. Basi yule bwana akamwelekeza makaburini, akamwambia huku ndo mjini. Mji uko huku, yeye anamwelekeza kwenye makaburi. Anaambia mbona unaelekeza kwenye makaburi? Akamwambia huku ni mji. Akamwambia kivipi? Akaambia mimi najua ni mji kwa sababu wale wanaotoka katika majumba wote ndio wanaletwa makaburini, lakini sio na hutu kwenda kule kwa mji ni wapi? Wale wa mjini huletwa huku, lakini wa huku hawapeleki kule. Kwa hivyo ni mjini. Ndio ndugu zetu wa Mwanza kule makaburini na wanakuita town. Makaburi na town, wote ni make town, makajua town imekusanya watu wote, wanazuoni, walevi, wazuka, watazimu, kisha wakubwa, wazima, wagonjwa, basi ndio kule ndio makaburi. Kwa hivyo watu wote wako kule. Kwa hiyo usiache, kumbuka makaburi na kumbuke na sanda. Wama hadhi dunia bidari kama hii ni dunia, si nyumba ya kukaa milele. Sisi tupita njia tu. Dunia tukae bwana. Nani kama dunia kukaa milele ingelikaa Bwana Muhammad. Yeye ndio ngesi. Hakuna kiumbe anafaa kuishi milele kama mtume. Sisi tumhitajia, nataka tumuone kiongozi wetu, lakini mtume ameondoka. Na katika ajabu ya uongozi, rais hayuko, lakini serikali inaendelea vile vile. Na serikali za dunia haziwezekani. Mtume si ndio rais? Amekufa, lakini mbona Waislamu watu swali, kufunga, nani awaambiao? Wameshika dini. Haiwezekani nchi kama kuna rais, je, haiwezekani? Nyumba tu kama ina kiongozi waendi. Leo utasikia paka mtaa kuna kiongozi. Kama yuko mtaa utasikia wilaya, mkoa, nini? Watu wataka, lakini Uislamu haina kiongozi lakini inakwenda. Sasa Mtume ametuachia uongozi mteja Qur'ani na hadithi. Wama hiya illa katariqil watan. Yani ni dunia ni njia. Sisi tunaenda katika watan. Unajua watan, watan ndio nchi yetu. Ndio Mtume anasema alamatul imani hubbul watan. Alama imani ni kupenda watan. Watan, unajua watan wapi? Watu wanaona kupenda kwenu, watan ni peponi. Hamjui kama pepo ni yetu? Hamjui. Kwani pepo imeumbiwa nani? Si ndio yetu. Baba yetu aliketi wapi? Alitoa sasa kwetu, kwa babako kwa nani?
Peponi. Kweli kweli.
Kwetu. Sawa. Hii ni njia tu. Sisi tuna peponi, tunapita njia tu. Hapa dunia Nabii Nuhu aliishi zaidi ya miaka 950. Zaidi. Nimesema 1000, 1200, wanasema mpaka 3000. Kuna watu wamesema. Akoza dunia umeona vipi wewe umeishi miaka mingi? Akasema nimeona kama nimeingia mlango wa nyuma katoka mlango wa mbele. Ameishi miaka yote hapo. Lakini anaona amepita njia. Hao waliishi miaka hiyo ameona amepita njia. Je, si umri mchache. Basi wama hadhi dunia bidhari kama hisi mboka wama hiya haikuwa hini ila katariki latan, ni njia kwenda mji wetu. Wamadaru, ukitaka nyumba ya hakika illa janna, pepo ndio nyumba yetu. Lakini hiyo pepo atapaa nani? Ni manitaka, amwogopaye Mungu, ule anayefanya maamrisho Mwenyezi Mungu, anaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, ndio atapata pepo. Wanaru, na moto, liman lam yattaqillaha, yule ambaye kwamba asomuogopa Mungu. Fasma, sikia, akwambia ukitaka pepo muogope Mungu, ukitaka moto simuogope Mungu. Basi adaru daru naimun in amita bima yurdhi llaha wa in khalafta fannar. Nyumba na starehe ukifanya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ukikhalifu tena ni moto. Uma mahalani mali nari ghairuma fakhtar nafsika ya dar takhtar. Nyumba ni mbili, angalia utakuwa na nyumba gani. Basi mwisho akaomba dua, fa ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, amina, tuamilie, yani tufanyishe sisi bilutfika, kwa upole. Yani aomba Mungu atupe upole, yeye ndio latifu, mambo yote mapesi sahali. Wakfina, na utosheleze bijudi kwa ukarimu. Yani Mungu tupe hela, tupe riziki, tutosheleze na maisha kwa ukarimu wako. Wasimna, tuhifadhi minazeghi, kupondokea, yani kupondokea katika njia sawa, walfitani, na fitna. Mungu tuhifadhi na fitna na balaa zilodhihiri na zilofichika. Wawafiq, tuwafikie, tupe taufiki. Unajua taufiki leo fanyalo linakuwa, Nalifanyalo liko sawa, ndio unalifanya linaenda sawa. Wengine hawana taufiki, mafanya yote haya, fanya biashara hivi, wakijenga hamalizi, wafanya biashara hazendi, wakioa hawaelewani, wakifanya hivi hawana taufiki. Mtu wabillahi taufiki wasaddid, tena fanya sawa, yani mambo yetu nyoshe, wasla kula tutengeze sote tuwe sawa, wadina na utuongoze lisunnati, katika njia khairi alkhalqi, bora ziumbe. Sunna ni njia, yani tuongoze njia sawa ya bora ziumbe nani? Wa Sayyid Hasan, na bwana mzuri naye ni Bwana Muhammad. Tuongoze njia ya mtume, hakuna njia kubwa njia mzuri kama nani? Utaka kuongoka fuata mtume alayhi salatullah, juu la mtume rehma za Mwenyezi Mungu, thumma salamuhu, kisha amani zake. Rehma na amani zimshukie Bwana Muhammad, swalatan zile rehma, wa tasliman na zile amani, ila akhiri zaman, mpaka mwisho wa zama. Yani swala na salamu zende kwa mtume mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio kasida moja iliyotungwa na Al-Habib Abdullah ibn Al-Haddad, alikuwa mwanachuoni mkubwa, alikuwa sehemu za Tarim Siun mpaka na ile Ratib al-Haddad. Na ukisema Ratib al-Haddad ndio huyo. Na ajabu ilikuwa ni kipofu waoni, lakini Mungu alimkosesha macho ya nje akampa macho ya ndani. Haya hayaoni, lakini haya yaoni. Sisi tuna haya, haya hatuoni na ndani pia hatuoni. Yote hatuoni. Huyo amekosa haya na ndani, sisi haya hatuoni na ndani ndio hatuoni kabisa. Wala dhalin, amin. Mwenyezi Mungu inshallah tupe macho tuone nje na ndani, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atuhifadhi na balaa, awabarikie, awape afya, awape uzima, awape watoto kheri, awape masikizano, aondoshe nuksi, hasadi, sihri, uchawi, maradhi, balaya, atupe afya. Na hao waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante.